Nunua hiyo jezi kwa sababu ile pointi moja ilikuwa inatuumiza kweli kweli, tulikuwa tulali, lakini ile mtoto alivyogusa, nenda kwa Kamara, nenda kwa nani, nenda kwa Chasambi, kurudisha tena kamba.
Ya Chasambi.
Ay, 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 ni hatari.
Bwana, kumekuwa na habari ambazo zimegonga vichwa vya habari bwana kuanzia jana usiku kwamba Chasambi bwana jezi zake zinapatikana Yanga bwana. Nimeona kama Bugatti, nani Bugatti nani huyu Manara amechapisha jezi ya mimi ya jezi ya Chasambi. Hii imekaaje?
Inawezekana tu mambo ya mitandaoni au ni watu chapisho wao, lakini kwa mimi official bado sijaona kwamba bwana Chasambi ni au kawa mwana Yanga au kusema kuchapisha jezi za Yanga. Kwa official mimi sijaona. Inawezekana labda ni machapisho tu ya watu.
Yaani kama mfano gusa, achia, twende kwa Chasambi.
Bwana umegusa swala la Chasambi hapo bwana. Chasambi ameleta kizungumkuti bwana. Hii imekaaje bwana? Nasikia Chasambi bwana, jana usiku kuna habari zilitrend pale. Mara sijui jezi zimetengenezwa jezi za Chasambi, lakini pia vile vile kuna babake alienda kuchukua kadi ya Young Africa Sport Club. Hii imekaaje?
Hiyo mimi sijajua, ila lakini kama kweli hiyo itatokea itabidi nitainunua hiyo jezi kwa sababu ile pointi moja ilikuwa inatuumiza kweli kweli, tulikuwa tulali, lakini ile mtoto alivyogusa, nenda kwa Kamara, nenda kwa nani, nenda kwa Chasambi, kurudisha tena kamba.
Ya Chasambi.
Ay, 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 ni hatari. Kwa hiyo ni sisi tunasema mtoto huyo kuna zawadi inabidi tumpe kweli,
Nasikia mnamchangia bwana.
lazima changiwe bwana.
Bwana
Mpe shavu dodo.
Bwana shabiki wa Simba unazungumziaje lile shuti?
Yule ni mtoto mdogo na mpira ndio kwanza anajifunza, mimi naona. Kwa hiyo kutenda kosa kama lile, sisi wana wakubwa wa Simba tunaona ile swala katenda mtoto wetu tumeacha, lakini mwaka huu bingwa wetu yeah.
Inshallah, inshallah, inshallah. Bwana Chasambi bwana, jana usiku kuna habari zilikuwa zimeshtua sana bwana. Nimeona kwamba kuna waandishi wa habari wakubwa wakiwa wameposti kwamba bwana sijui Chasambi amesajiliwa, amechukua kadi ya wanachama bwana. Alafu Bugatti Manara akawa ameonyesha jezi ya Chasambi, Ladack Chasambi, Manara Bugatti. Hii imekaaje?
Hayo maneno yao tu. Sasa hizi si wanatafuta wachezaji kwa sababu wachezaji wao wanataka waondoke. Hayo ni maneno yao tu, lakini ule bado mchezaji wa Simba halali.
Unataka kusema kwamba kuna namna ambayo lile goli linaendana na upande wa pili?
Hamna ukweli huo, hamna ukweli huo. Hamna. Yale ni makosa ya kimchezo tu. Halina ukweli. Alishabiani kabisa na maneno hayo.
Unawaambia nini wana Simba ambao wamekuwa wakimlaumu sana Ladack Chasambi kutokana na lile goli? Na wengine wamekuwa hawaelewi kwamba kwenye mpira kuna mambo yanatokea kama yale.
Na ndio maana hata kocha alizungumza akasema hapaswi kulaumiwa. Atiwe moyo kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kipaji na talent, aendeleze kipaji chake. Kwa hiyo atiwe moyo basi ili asiharibikiwe saikolojia, kiwango chake kikashuka.
Umesema vizuri sana.
Sisi tunaona kawaida tu kwa sababu ndio mpira. Lakini hata waliokuwa wanaangalia waliona kati ya mechi hiyo mtu alifungwa 6 na mechi ile. Watu watajua mpira ulikuwa uko wapi.
Sawa sawa.
Lakini kwa matokeo tulionyesha kidogo, lakini kawaida ya soka ndio inavyokuwa, yale matokeo matatu moja wapo lile lipo. Kwa hiyo nashangaa tu majirani zetu wanapiga piga makelele sana. Tena leo tumepita sehemu watu wanachora mpaka fulana ili kumtia pressure yule dogo.
Chasambi.
Lakini sisi wenyewe hatuna shida. Kawaida sana. Wao wamekaa pale na watashuka tena. Wanatupisha wenyewe tuondoke na safari yetu. Huu mwaka wetu bana.
Lakini pointi moja yuko nyuma mbele ya Young African Sport Club.
Bado mechi zinafika 400 na pointi 3 ziko kwao. Nini sasa? 3 zile ziko kwao.
Ziko kwao.
Hivi kwenye 3 ukitoa moja inabaki ngapi?
Inabaki 2.
Zinatosha kuchukulia ndoo ile mwaka huu.
Mapema sana.
Yani ile alisumbui kabisa. Yani wacheke tu, lakini watu wanasema anacheka mwisho na wanacheka zaidi.
Ndio.
Lakini mwaka huu Simba ubingwa wetu. Hao wataongea tu. Hao wataongea porojo tu na Yanga wataongea kwa sababu wasijiona wamekaa juu kwa pointi moja wakajiona wao ndio watakuwa mabingwa. Simba mwaka huu anachukua ubingwa. Ubaya ubwela.
Ubaya Bana baya.
ubwela.
Kachola kacholile.
Ubaya
Kachola kacholile. Sisi tumeshatangulia kule, ndio tumeshaenda kule.
Tumeshaenda
Tumeshaenda tayari sisi. Hawatushushi ngo.
Lakini Mambo yanabadilika.
Hakuna. Tumeshaondoka sisi sasa, kachola kacholile.